Siku ya 21 ya mwezi wa tatu ya mwaka 2017. Mimi naitwa Harris Kapiga, karibu katika Clouds Habari.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimelaani vikali kitendo cha uvamizi kilichofanywa na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda katika kituo cha utangazaji cha Clouds Media Group akiwa na askari wenye silaha za moto. Richard Chizoza ameandaa taarifa ambayo inasoma kwako na Asia Matona.
Tangu kutokea kwa uvamizi wa ofisi za Clouds Media Group mwishoni mwa wiki iliyopita, wadau mbalimbali wamekuwa wakilaani kitendo hicho, na hii leo Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC nao wameeleza kuwa kitendo hicho kimeingilia uhuru wa habari.
Kituo chetu cha Sheria na Haki za Binadamu kimepokea kwa masikitiko makubwa sana taarifa za mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paul Makonda kuvamia kituo cha Clouds Television.
Katika hili la kuvamiwa kwa Clouds, vyombo vya habari vimetakiwa kuungana kutetea uhuru wa habari, huku viongozi wakionywa kuhusu matumizi mabaya ya vyombo vya dola.
Tanzania wote tuje pamoja kwenye hili, lazima tuangalie sheria zinatuambiaje pale ambapo viongozi wetu wanakataa makusudi kufuata sheria. Inatubidi kama raia tuwalazimishe kuchukua sheria.
Mkurugenzi huyo wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu akaitaka serikali kumwajibisha Makonda.
Serikali imchukulie hatua za kinidhamu na kijinai mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Paulo Makonda mara moja kwa kitendo alichokifanya.
Tukio alilofanya mkuu huyo wa mkoa wa Dar es Salaam Makonda limeelezwa kuvunjwa misingi iliyowekwa na katiba ya Tanzania ibara ya 18 kutokana na matumizi mabaya ya vyombo vya dola kudidimiza uhuru wa vyombo vya habari.
Wizara ya Afya ya Tanzania imeondoa hofu madaktari wake wenye nia ya kwenda kufanya kazi nchini Kenya kuhusu hali ya usalama nchini humo. Gedius Ruiza yeye ametuandalia taarifa ambayo inasoma kwako na Godfrey Kusolwa.
Hivi karibuni serikali ya Kenya imeonyesha nia ya dhati kwa madaktari wa Tanzania kwenda kufanya kazi nchini humo baada ya kutokea mgomo wa madaktari. Lakini hofu kubwa imekuwa ni mvutano unaoendelea baina ya serikali na madaktari wa nchi hiyo. Lakini Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imewahakikishia usalama, kama anavyoeleza mganga mkuu wa serikali Profesa Muhammad Kambi.
Mwenye jukumu la usalama wa raia wake ni amiri jeshi mkuu. Sasa wamezungumza maamiri jeshi wakuu wa nchi hizi mbili, na serikali kwa upande wetu imejiridhisha kwamba suala la usalama lipo.
Baada ya kuwatoa hofu, akasisitiza madaktari hao wa Kitanzania kuchangamkia sasa fursa.
Hii ni fursa wa vijana wa Kitanzania, madaktari wa Kitanzania waichangamkie. Nafasi 500 sio ndogo. Madaktari ambao bado hawajapata ajira ni wengi ukilinganisha na uwezo wa serikali kuweza kuajiri madaktari wote.
Baadhi ya wananchi nao wakawa na mitazamo tofauti kuhusiana na utaratibu huo wa Kenya kuhitaji madaktari kutoka nchini, huku baadhi wakieleza Tanzania nayo ina ukosefu wa madaktari.
Daktari mmoja anahudumia idadi kubwa sana ya wagonjwa kwa siku, lakini bado sasa sisi saizi tunataka tuchukue hao madaktari tuliokuwa nao wachache tukawapeleke kwa wenzetu.
Wizara ya Mambo ya Nje inapaswa kujiridhisha kwanza, je, kuna mazingira sahihi ya kuwapeleka hawa wa madaktari?
Nitasoma maoni kuhusiana na taarifa hiyo ya Wizara ya Afya pamoja na madaktari kupata fursa kule Kenya kupitia ukurasa wangu wa Facebook unafahamika kama Clouds News. Shirika lisilokuwa la kiserikali linalopambana na ugonjwa wa kifua kikuu Mukikute limesema huduma za kuwatembelea wagonjwa majumbani imepata mafanikio licha ya baadhi ya watu wakiwa bado na imani potofu juu ya ugonjwa huo. Saleh Masud anakuja na taarifa kamili.
Kwa mujibu wa shirika la afya la Umoja wa Mataifa WHO, kikohozi kikavu ambacho hakisikii antibiotic mfululizo kwa zaidi ya wiki mbili ni miongoni mwa dalili za ugonjwa wa kifua kikuu. Shirika lisilokuwa la kiserikali linalopambana na ugonjwa wa kifua kikuu Mukikute limesema huduma za kuwatembelea wagonjwa majumbani imepata mafanikio licha ya baadhi ya watu wakiwa bado na imani potofu juu ya ugonjwa huo. Dinkas Bwana ni meneja wa taasisi hiyo, anaelezea namna ambavyo shirika hilo limewakusanya wagonjwa wote waliowahi kuugua ugonjwa huu na kusaidia kutoa msaada.
Tulishiriki katika utafiti wa kuruhusu wagonjwa kumeza dawa majumbani. Hilo ni jambo la kwanza ambalo tulifanya. Kama mnakumbuka, miaka ya 90 watu walikuwa wote, wagonjwa wote wa TB walikuwa wanatakiwa kumeza dawa hospitalini, lakini sasa hivi wameruhusiwa kumeza dawa majumbani.
Baadhi ya wagonjwa wanaojitolea kwenye taasisi hiyo wamesema dhana potofu ya ugonjwa huo ndio sababu inayopelekea baadhi ya wagonjwa kushindwa kufika katika mahospitali.
Wale ambao wanawaficha wagonjwa wao majumbani wakifikiria kwamba kifua kikuu labda ni ugonjwa wa kurithi au ni ugonjwa wa kulogwa au mtu ametupiwa kitu fulani, waweze kuwaibua wale wagonjwa wao au ndugu na jamaa na marafiki, kuwaleta katika vituo.
Akielezea kuhusiana na matibabu ya ugonjwa huo kuchukua muda mrefu, mmoja wa vijana aliyemaliza dozi yake Prosper Mashauri ameelezea sababu za watu wengi kuchelewa kupima afya zao.
Naomba Watanzania mnichangie chochote ambacho mtaweza kunichangia. Kweli TB inatibika, lakini matibabu yake ni magumu.
Maadhimisho ya siku ya kifua kikuu yanatarajiwa kufanyika Machi 24 mwaka huu.
Jeshi la polisi mkoani Simiyu linawashikilia watuhumiwa wa matukio mbalimbali mkoani humo ukiwemo ujangili pamoja na matukio ya uporaji. Jacqueline Kombe anasoma taarifa iliyoandaliwa na Lazaro Kaaji.
Licha ya serikali kuendesha vita dhidi ya ujangili katika maeneo mbalimbali nchini, bado matukio ya aina hiyo yanaendelea kufanyika huku usalama wa tembo ukiendelea kuwa hatarini. Mkoani Simiyu, jeshi la polisi linamshikilia mtu mmoja mkazi wa kijiji cha Mwakiloba, kata ya Lamadi, wilayani Busega kwa tuhuma za kukutwa na meno ya tembo ambayo yana uzito wa kilo 5 yenye thamani ya shilingi milioni 33.
Askari polisi wakishirikiana na askari wa wanyamapori walifanya operesheni kabambe ya kupambana na wahalifu wanaojihusisha na ujangili na kufanikiwa kumkamata jangili mmoja sugu ambaye tumekuwa tukimtafuta kwa muda mrefu.
Aidha, jeshi hilo linawasaka watu waliohusika na wizi wa ng'ombe 50 katika kijiji cha Shishani.
Walifanya ufuatiliaji wa kina usiku na mchana, pori kwa pori, njia kwa njia, barabara kwa barabara, na hatimaye juzi usiku walifanikiwa kuwakomboa ng'ombe wote 50 wakiwa salama.
Kuhusu wamiliki wa pikipiki ambao hawajabadilisha namba kutoka T kwenda MC, kamanda huyo wa polisi akatoa wito ufuatao.
Nasema kuanzia sasa Jumatano tutafanya operation kali kali kabisa ya kukamata pikipiki na wamiliki wake, wale wote ambao hawajabadilisha usajili.
Nguvu ya jicho la mwewe huwa halifumbi, linaona kila inapoitwa leo. Kadhalika na leo tarehe 21 ya mwezi wa 3 mwaka 2017 halijaendelea kufumba. Ameona nini mwewe? Karibu.
Kwenye nyumba ya kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere Magomeni pale, pembeni kidogo tu mwa nyumba hiyo kuna dimbwi la maji machafu ambapo sasa kwa upendo tu kuna mtu amepewa kazi ya kujaza kifusi ili dimbwi hilo liondoke. Safi sana muliolipia kifusi hicho. Ila jambo moja tu mwewe anawauliza, hivi uchafu huu wa jalalani ndiyo muliolipia utumike kujaza shimo hili? Kama bado hamujamuelewa mwewe, ni hivi hivi kifusi hichi kilichojaa uchafu wa mifuko ya plastiki iliyooza namna hii ndiyo muliolipia, yaani muliomlipa jamaa huyu ajaze katika shimo hili? Hebu angalieni, mumeona eh? Mwewe anakuonyesheni kifusi chenyewe ili muone jinsi mulivyoibiwa kama mmetoa pesa zenu. Lakini kama jamaa anayejaza kifusi hiki anajitolea tu, Basi mwambieni astopishe mara moja, maana anaongeza uchafu tu hapa. Ila kama mmelipa, mwambieni aondoe uchafu wake aurudishe kwenye jalala alipouchukua, halafu atafute kifusi kingine kinachotakiwa akijaze hapo ili shimo liondoke. Hana zaidi mwewe. Kutoka Magomeni Mikumi, mwewe ameonyesha, alafu anaruka zake huyo.
Na mwewe punde mimi na wewe tutakuwa sote katika habari kimataifa.
Ukiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.